Nitatumia hiyo bidii kujenga madispensary, kujenga na mahospitali. Mama, utakuwa ukienda hapo kutibiwa, ukifika pale, ukipona, ukiambiwa uende nyumbani, unakatalia ukae siku 2, siku 3, sababu ni mahali mzuri nimejenga, inakaa iko sawa sawa. Tena mimi nimesema, mimi nikiwa gavana ya Bungoma, lazima kutakuwa na ward special ya watu ambao wako hali mahututi. Saa hii ukikuwa mgonjwa, upeleke hospitali kutibiwa, hata kama ni mguu tu imefura, imekuuma peke yake, ama pengine wamama nyinyi, mzee amekusumbua, umesikia ati ameoa bibi mwingine, roho imestuka tu kidogo, unataka tu uende tu hospitali uangalie tu kama uko mzima ama hapana. Alafu unafika hospitali, unalazwa kwa kitanda hapa na jirani yako anakufa usiku. Mtu mwenye karibu amekuwa mgonjwa, karibu anakufa, atakuwa na wodi yao special. Hakuna haja ya kuchukua mtu mzima mwenye anaumwa na mguu alazwe kwa hospitali, mtu ako hali mahututi, alafu ikifika usiku anaona huyu anakufa. Hata wewe pia unaamua unajifunza mwenyewe hospitali, unauturuka na kurudi nyumbani. Kweli si kweli? Tena nitaweka system kwa hospitali, ukifika unafinya, unakuwa na karatasi ambayo inaonyesha ulifika kwa ile hospitali saa ngapi. Ndiyo nijue kama gavana yenu, yule ambaye anafika hospitali kama ni saa 6 na dakika 5, lazima aanze kuhudumiwa mara moja. Hakuna haja kufika hospitali unatibiwa, alafu ukifika hospitali unakaa hapo 1 hour hawajaanza kukutibu. Nyinyi mmenielewa? Tena ukifika hospitali, kama ile hospitali hakuna madawa, ukosefu wa madawa hospitali na kutafuta madawa hospitali sio kazi ya mgonjwa. Ati umefika hospitali wewe ni mgonjwa, daktari anakuandikia dawa, ati uende kwa chemist utafute hiyo dawa, ati uende ununue hiyo dawa. Daktari mwenye anasimamia hiyo hospitali ndiyo mwenye kuhangaika atafute madawa akutibu, kama ile madawa ambayo unahitaji haiko pale hospitali. Na kama anahitaji picha ya x-ray ndio aanze kukutibu, hawezi ambia mwenye amepeleka pale mgonjwa, "Sasa huyu mgonjwa mtafute picha," mwenyewe akuweke kwa ambulance free, akupeleke mahali wanapiga picha, wapigwe picha, arudi nayo, aendelee kukutibu. Kweli si kweli? Tena mimi nimesema.